Ni weekend nyingine tena mwanafamilia wa michezo. Hebu niambie wewe weekend upendelea zaidi kufanya nini? Hilo tanijibu baadaye. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mwanafamilia wa Wolves Sports Media, karibu. Na kama ndo mara ya kwanza unaingia, nikwambie tu ya kuwa hii ni Wolves Sports Media. Kumbuka kusubscribe lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, kama ambavyo tulikuwa tukikuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya mchezaji wa kikosi cha TP Mazembe Philip Kizumbi pamoja na mabingwa wa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans, ambapo mwamba huyu alikuwa akihusishwa sana kutoka katika mitaa hiyo ya Jangwani, hasa katika dirisha hili kubwa la usajili, baada ya tetesi nyingi ambazo ziliweza kuzuka hata katika dirisha dogo la usajili. Basi hapo jana iliweza kuja breaking news kuhusiana na mchezaji huyu ambaye imeshindikana kwenda kuwatumikia mabingwa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans, na sababu zikielezwa ni kwa nini Young Africans wamechana na dili la kumsajili mchezaji huyu ambaye alionekana anaweza kuwafaa hasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni kuwa Philip Kizumbi hapo jana aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili wa kwenda kuwatumikia mabingwa kule nchini Morocco, Raja Casablanca, ambao ndio hao hapo jana waliweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu hapo nchini Morocco almaarufu kama Botola Pro. So kwa maana hiyo ni kuwa Kizumbi hawezi tena kutua katika mitaa ya Jangwani na badala yake ataenda kuwatumikia hao mabingwa wa huko nchini Morocco. Na sababu kubwa ambayo imetajwa kwa nini Young Africans waliachana na dili la kumsajili mchezaji huyu, imeelezwa kuwa Young Africans baada ya kufanya uchunguzi na kugundua kuwa huyu ni mmoja wa wachezaji wazuri, lakini ana tatizo la kupata majeraha sana, na ndio sababu ambayo inatajwa viongozi wa Young Africans wameamua kutemana na dili hilo, kwani wakiwaza na mikiki mikiki ya ligi kuu ya Tanzania bara, huenda mwamba akaumia msimu mzima kabisa na asiwe na matumizi yoyote. Maana hilo ndilo ambalo limeweza kutokea kwa star huyu kutokea kule nchini Kongo. Kwa maana hiyo atakuja katika ardhi ya Tanzania, badala yake ataelekea kule nchini Morocco. Asante kwa muda huu hapa bwana, kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.